Habari vipi mpenzi mtazamaji wa Voice of Nzega, nadhani umetembelea YouTube na kusikia wimbo wa Roma Mkatoliki ambao ameuachia wenye jina la Nipeni Maua Yangu. Ni wimbo fulani hivi, wimbo ambao una ujumbe, ni wimbo ambao umebeba kweli kero za Watanzania na mambo kadhaa. Lakini leo ninakusogezea mambo 10 ambayo Roma ameyazungumzia kwenye wimbo wake wa Nipeni Maua Yangu. Jambo la kwanza ni kwamba nchi imekuwa shamba la bibi, mwenye kisu kikali ndio anakula nyama. Ndio maana kwamba Roma anasema kwamba nchi imekuwa kama mti, kila mmoja anauona kulingana na matumizi yake. Mganga anaona dawa, seremala anaona mbao, kila mmoja anaona namna anavyotaka yeye, lakini mwisho wa siku mwenye kisu kikali ndio atakayekula nyama. Jambo la pili ambalo Roma amelizungumzia ni kwamba viongozi hawajali mahitaji ya wananchi wao. Ndio maana kwa mfano utakuta kuna tozo, alafu kiongozi mkubwa sana wa serikalini anaulizwa juu ya tozo, anawaambia wananchi wahame waende Burundi. Ukiangalia kabisa yale sio namna ya kujibu hoja za wananchi, lakini kwa sababu viongozi wanajali maslahi yao binafsi, hawajali kabisa maslahi ya wananchi, ndio maana wanawajibu wanavyotaka. Jambo la tatu ni kwamba wanasiasa wanasifia kwa maslahi yao binafsi na wanasababisha kumwangusha mama. Ndio maana ukiangalia kila sehemu mama anaopiga mwingi, mama anaopiga mwingi, lakini mwisho wa siku wanataka teuzi. Alafu mwisho wa siku hao hao nyuma ya pazia hawatekelezi majukumu ya mheshimiwa rais na kujikuta wanaangusha utendaji kazi wa rais. Mwisho wa siku wananchi wanamlaumu rais, kumbe wale watekelezaji wake ndio wamemwangusha rais. Jambo la nne ambalo Roma amelizungumzia ni kwamba anayeongoza yupo Msoga. Ndio maana akasema kwamba remote iko Msoga. Hii nchi anaiongoza ameshikilia remote, amekaa zake Msoga, anaendelea kulabata tu, anaongoza na kuangalia namna ambavyo mambo yanaenda. Anyway, hapa nisiongelee sana, lakini anayeongoza tu yupo wapi? Yupo Msoga. Jambo la tano ambalo Roma Mkatoliki amelizungumzia ni kwamba dini zimekuwa biashara. Ndio maana unakuta ni dini zimekuwa ni biashara kabisa. Ndio maana unakuta kwamba askofu anapotaka gari, yeye wananchi anataka kuwachangisha waumini wake, lakini waumini wakitaka magari anawaambia pigeni magoti na waombee mtoe na sadaka, Lakini mbona yeye hatoi sadaka? Basi na sisi tumuombee naye atoe sadaka alafu apate huo muujiza. Kwa dini siku hizi dini za kweli zimepungua na nyingi zimekuwa ni biashara. Jambo la sita ambalo Roma Mkatoliki amelizungumzia ni kwamba maisha yametawaliwa na siasa, lakini sio uhalisia wa maisha. Ndio maana unaona kwamba mtu anayeamua maisha ni mwanasiasa. Atapanga bei ya sukari, atapanga mazao shambani, hajui mkulima amehangaikia vipi, lakini anampangia kwamba mkulima utauza kwa bei fulani. Ile ni siasa, tujue uhalisia mwananchi amehangaika kiasi gani, tunakuja tunampangia tu sokoni. Kwa ukiangalia ni kwa kiasi kikubwa sana maisha siku hizi yametawaliwa na siasa. Jambo la saba ambalo Roma Mkatoliki amelizungumzia kwenye wimbo wake wa Nipeni Maua Yangu ni kwamba mabadiliko sio ya chama, ni ya taifa zima. Kwa mabadiliko, mfano sasa hivi wanahitaji mabadiliko ya katiba, mabadiliko ya nini, hapa ni taifa zima liungane kufanya mabadiliko. Yaani kama tunataka mabadiliko fulani, basi sio CCM, sio Chadema, ni kila mwananchi ahusike kwenye mabadiliko. Jambo la nane ambalo Roma Mkatoliki amelizungumzia kwamba maendeleo ya taifa yanategemea vitu vinne. Jambo la kwanza akazungumzia uongozi safi. Jambo la pili akazungumzia siasa safi.